Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV kutokea kule makao makuu ya PMTV mpaka hapa Crown Media, nimekuja kuzungumza na Jeffrey kuelekea katika mchezo wa dabi, mchezo wa ligi ambapo Simba anakwenda kumkaribisha nyumbani Young Africans. Nani atakuzivuna alama tatu? Tuwe tukazungumza na Jeffrey atupitishe kwenye uchambuzi, lakini nikukumbushe tu kubwa zaidi, sisi PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili ni www.pmbet.co.tz, lakini pia kwa mwenye simu ndogo, kwa maana simu ya kiswaswadu kitochi, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Petro Mzigo. Jeffrey, kaka, habari yako?
Naam. Salama, habari yako?
Heri?
Heri kabisa.
Bwana, kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe hapa.
Mimi pia nimefurahi. Nadhani hatujawahi kufanya interview mimi na wewe hata mara ya kwanza.
For the first time hii ndio mara ya kwanza.
Kwa hiyo ni jambo zuri ya.
Sawa sawa, tuzungumze hapa mchezo wa dabi, mchezo ambao tumesikia mengi, tumeyaona mengi. Kwanza niambie kwa namna ambavyo unazitazama timu zote mbili, Simba na Yanga, ubora wa timu hizo, nini ambacho pengine tutegemee kukiona katika mchezo huo?
Yeah, nadhani obviously mechi itakuwa ngumu kwa kuchukulia taswira ile ile ambayo tuliiona pia kwenye mchezo wa ngao ya jamii, maanake timu hizi mbili zilikutana kwenye ngao na tuliona nature ya mchezo. Ni mchezo ambao haukuwa na nafasi nyingi sana kihivo, na ndio maana mshindi aliweza kupatikana kwa tofauti ya bao moja peke yake. Lakini nadhani utagundua kwamba kadri muda ulivyozidi kwenda, Simba timu yao imezidi kuimarika. Kuna wachezaji wapya, kwa mfano mtu kama Ateba ameingia kikosini. Na nadhani wakati wanacheza wakati ule mtu kama Kamara pia Musa Pinpin alikuwa hajaingia kikosini, lakini sasa hivi ameingia. Nadhani partnership kwa mfano ya nani huyu Che Malone pamoja na Hamza haikuwa imemachua kama ilivyomachua sasa hivi. Kwa hiyo I believe itakuwa mechi nzuri, na unajua Yanga timu yao iliwahi sana kuclick kwa pamoja. Kwa hiyo aina ya mazingira ambayo waliingia nayo katika game yao dhidi ya Simba kwenye ngao yanaweza yakawa yameongezeka toka pale ilipokuwa, lakini inaweza isiwe kuongezeka sana kwa sababu wao tayari timu yao ilikuwa imeshatimia. Ni Simba ndio walikuwa na catching up ya kufanya, na unaweza ukaargue kwamba wamesha catch up by now. Hali ya kujiamini, kocha yuko katika position ambayo anawajua wachezaji zaidi na yeye mwenyewe ameshakuwa familiar by now, lakini nadhani pia atakuwa amepata muda wa kutosha wa kutazama hata dabi zilizopita ili kujua anaingia kwa approach ya aina gani. Kwa hiyo sina doubt kwamba itakuwa ni mechi nzuri kwa maana ya kutupa ladha nzuri ya football ambayo sisi watazamaji tunataka kuiona, na kwa sababu mara ya mwisho utagundua Simba kwa sababu timu yao ilikuwa haija click sawa sawa, kwa hiyo walikuwa wao wanashambuliwa zaidi. Nategemea labda wao sasa safari hii pia wataongeza kwenye eneo la ushambuliaji, hawatakuwa wanyonge kama ilivyokuwa kwenye dabi tatu zilizopita. So I believe itakuwa ni mechi nzuri.
Pengine ile mchezo wa mwisho ambao wametoa draw Simba dhidi ya Coastal Union, pengine ile mechi ndio ilikuwa kipimo sahihi sasa cha kumpima Simba kwenda kukabiliana na Young Africans.
Unajua ukiniuliza nitakwambia kwamba Simba ni vizuri kwao kupata ile sare dhidi ya Coast kwa sababu it's a wake up call, kwa sababu inawezekana labda wachezaji wangeingia kwenye game ya dabi wakiwa na confidence ambayo sio afya. Unajua ni muhimu kuwa na confidence, lakini sometimes unaweza ukawa na confidence kwa kitu ambacho hakina uhalisia. Kwa hiyo matokeo yale yaliwapa wake up call kidogo kwamba okay, sisi timu yetu bado haijafika pale ambapo inatakiwa kufika. Kwa hiyo imewapa kitu cha kufikiria kwa maana kwamba maybe kuna kitu kingepungua kwenye maandalizi yao kuelekea dabi kama wangemfunga Coastal Union. Kwa hiyo it was important kwa wao kuonyeshwa baadhi ya matatizo ambayo bado yako kwenye timu kwamba okay guys, mnaelekea kwenye dabi lakini bado kuna baadhi ya vitu haviko sawa, which nadhani itawasaidia kwa sababu wataingia kwenye mchezo wa dabi wakiwa makini zaidi na wakiwa wamejiandaa tofauti na wakati mwingine ambao labda wangeingia na unhealthy confidence.
Sawa, lakini tumeshuhudia ubora wa Ateba, Leonel Ateba, mshambuliaji wa Simba, mechi tatu amefunga magoli mawili kama sikosei, niko sahihi eh? Pengine unamzungumziaje Leonel Ateba na ukizingatia maneno ambayo alikuwa ameyazungumza kuelekea katika mchezo ule wa dabi, mchezo huu wa dabi?
Ateba ni striker mzuri na faida yake ni kwamba Ameanza maisha pia ndani ya klabu ya Simba vizuri. Unajua sometimes unaweza kuwa ni mchezaji mzuri lakini hujaanza maisha vizuri. Kwa mfano mtu kama Steve Mukwala hajaanza maisha ndani ya klabu vizuri, which means kwamba sitegemei hata kumuona akianza kwa mfano kwenye dabi ambayo inakuja dhidi ya Yanga, lakini Ateba ambaye Mukwala amefika hapa kabla yake ameweza kuclick na nadhani hata ile hali yake ya kujiamini kwa kile alichozungumza kuhusu defenders wa Yanga, it shows you character yake kama mchezaji kwamba ni mchezaji ambaye anajiamini, na nadhani ili ufanikiwe kucheza kwenye timu kubwa unatakiwa kuwa na character ya namna ile, unatakiwa kujiamini namna ile, unatakiwa kuwa kujiamini na kile ambacho unaweza kukifanya.
Yanga,
Na Simba nadhani wamekosa mchezaji ambaye anajiamini kiasi kile. Kwa hiyo it's a good thing kuwa na Ateba, na ukiangalia hata aina ya magoli ambayo amefunga, angalia goli alilofunga dhidi ya Tripoli, angalia goli alilofunga dhidi ya Azam, ni vitu vinakuonyesha kwamba huyu ni mchezaji ambaye anajiamini, lakini pia sio mchezaji ambaye unategemea kwamba utampa nafasi nyingi ili afunge goli moja. Kwa hiyo hata kama nafasi hazitokuwa nyingi, you know kwamba bana ikipatikana nafasi moja ama nusu nafasi, tuna mshambuliaji ambaye yuko clinical enough. Kwa hiyo sometimes pia unapokuwa mchezaji lazima uwaprovoke wapinzani wako. Alichofanya Ateba kwa kuzungumza vile kuhusu defenders wa Yanga, amewaprovoke, amewapa kitu kichwani kwamba wataingia kwenye ule mchezo wanamwaza yeye zaidi. So you never know, hilo linaweza likatoa nafasi kwa wachezaji wenzie kufunga, lakini pia sometimes inaweza ikawa imewatengenezea defenders hali ya kumtazama sana yeye, kumkamia to the extent kwamba wanaweza wakatoa mwanya, lakini cha msingi ni kwamba he has to back kile ambacho amekiongea. Yaani unaongea nje ya uwanja, ukiingia uwanjani unathibitisha kwa vitendo kwamba bwana, mimi nilizungumza hiki ndio uwezo wangu huu. Kwa hivyo let's hope ataweza kutimiza kile alichoongea.
Tukisema tukupe asilimia katika timu zote mbili hizi Simba na Yanga, timu ipi utaipa kipao, yani asilimia kubwa katika mchezo huu?
Of course bado utawapa Yanga kwa sababu wao ndio wana timu ambayo imekaa muda mrefu zaidi, lakini ni timu ambayo haijapata rabsha za hapa na pale ambazo zinaweza zikawafanya labda waingie kwenye huu mchezo kwa oga. Lakini pia umeangalia jinsi ambavyo wameweza kumaintain performance zao kutoka msimu uliopita na hata msimu huu kwenye ngao, kwenye mechi za kimataifa, even though watu wanalalamika kwamba magoli sijui ni machache, lakini timu inashinda consistently. Kwa hiyo bado Yanga ndio timu ambayo ina set mwendo kuelekea kwenye dabi hii, lakini pia usisahau kwamba unapozungumzia dabi unailinganisha na matokeo ya mwisho, na tunazungumza scenario ambayo Simba imepoteza dabi tatu mfululizo. Kwa hiyo of course hii ni historia ambayo haiwezi kuvunjika kirahisi, na hata wao Simba wenyewe wanafahamu kwamba wana kazi ya kufanya. So yeah, Yanga ndio timu ambayo ina nafasi unaweza kusema asilimia 55 mpaka 60, na the rest zilizobaki ambazo zinaweza kuwa 45 mpaka 50, zinaweza kuwa 45 mpaka 40 ni kwa Simba.
Sawa sawa. Geoffrey, mimi nikushukuru sana.
Shukrani naye.
Tumemaliza hivyo kwa upande wa Geoffrey, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza kuelekea mchezo wa dabi ambapo Simba anakwenda kumkaribisha nyumbani Young Africans. Young Africans itakuwa ni mgeni katika mchezo huu hapo. Mimi sijui mchezo utakuwaje na utamalizikaje. Endelea kusalia na PMTV, tutakuletea matukio yote ambayo yanaendelea kutokea hapa. Mwisho wa interview hii ndio mwanzo wa mahojiano mengine. Mpaka wakati mwingine.